Polisi katika kaunti ya Kisumu wanachunguza kisa ambapo mtu mmoja anadaiwa kupigwa risasi na kufariki baada ya vurugu kutokea baina ya wenyeji wa eneo la Nyakunguru na maafisa watatu wa polisi. Kulingana na wakazi hao, maafisa hao wa polisi walikuwa wanaendesha operesheni ya kunasa sigara ghushi walipovamiwa na umati wa watu katika duka moja.
Hofu imetanda katika eneo la Nyakunguru Muhoroni, kaunti ya Kisumu, baada ya kijana mmoja kudaiwa kupigwa risasi na polisi na kufariki. Wakazi hapa wakijawa na hamaki na kuteketeza magari haya mawili yanayodaiwa kutumiwa na maafisa hao wakiandamana na maafisa wa kampuni ya sigara ya Mastermind. Kulingana na wakazi, sita hao walifika katika duka la Stephen Otieno mida ya saa 5 asubuhi bila ya kujitambulisha na kumkamata mmiliki wa duka hilo, na ndipo mkewe alipopiga kelele na kudai kuwa walikuwa wezi.
Juu walikuwa ni kama wamekuja kumvamia, watu wakakuja, ile watu kukuja wakaanza kupiga marisasi, ikashika watu kadhaa, ndio wananchi wakakasirika, wakaanza kuchoma choma hizo magari zao.
Ni katika malumbano hayo ndipo inadaiwa maafisa hao walifyatua risasi kujikwamua kutoka mikononi mwa wanakijiji waliojawa na hasira kabla ya kupokea matibabu katika hospitali ya Nandi Hills na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Kuna kijana mdogo amepewa discharge amerudi, au wengine bado wako hospitali. Mmoja wao hata nimemwona yuko hapa mahali.
Duru zikiarifu kuwa mamake kijana aliyeuawa pia amelazwa hospitalini baada ya kupokea ripoti kumhusu mwanawe. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.